So ladies and gentlemen, jana tuliweza kuongea hapa kuhusu story fulani ambayo nilileta pasta hapa ambaye alikuwa anaongelelea story za madhabahu na topic yake aliyokuja nayo direct. Nakumbuka alisema kwamba anaongea na watu ambao wanafanya kazi Gulf, yani mtu yoyote ambaye anafanya kazi Gulf, endapo anafanya kazi ndani ya nyumba ama anafanya kazi nje ya nyumba, yani mtu yoyote bora tu ametoka East Africa na anafanya kazi sehemu za Uarabuni, basi huyu jamaa akawa kama anatoa funzo na kusema kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa madhabahu, na kikweli alileta story ya kwamba haya madhabahu ambayo anayoongelea yeye ni madhabahu ambayo yametengenezewa mtu fulani ambaye anafanya kazi nje ya nchi, na the thing ambayo alikuwa analeta ni kwamba it's either one of your family members ama watu ambao wako karibu na wewe wanaokufahamu, na hivyo hivyo akasema kwamba pia inaweza ikachangiwa na wewe kutuma pesa nyumbani, wale ambao wanatumia ile pesa yako wakaitumia in a way that wakafanya shagarabagara hapo, aidha na wachawi waganga, wakakufanya wewe pia uonekane ama kazi yako isiende vizuri ama kazi yako isiende vile ambavyo wataka. Sasa bana, nimeamua kuja hapa leo kuja kama kumjibu ama kuja kukuelimisha mimi na wewe pamoja kwa ujumla, kwa sababu watu wengi sana am 100% ya kwamba wanakorogwa kijinga sana na watu kama hawa. Na a main point ambayo nataka kuileta ama something that I need to bring it out ni kwamba hawa watu kiukweli kabisa ni watu ambao wanasoma psychology ya watu ambao wanafanya kazi Uarabuni. Hivyo naweza nikasema, yani wamejua kabisa sahihi vilio vingi vya watu ambao wanafanya kazi Uarabuni ni hichi na hichi na hichi na hichi. Yani wamejua kabisa msichana ambaye anafanya kazi Uarabuni lazima ako na shida ya A B C D, lazima kuna kitu fulani na fulani na fulani ambacho hakimwendei sawa sawa. Sasa wamejua kabisa ya kwamba wewe akikwambia kuna kitu ambacho unafanyiwa nyumbani kwenu na hicho kitu ndio kitakufanya kwamba uende zako nyumbani urudi. Watakwambia kuna mchawi ama kwenu ambaye hakupendi. Wengine watakwambia mamako ana roho mbaya, mamako kuna vitu ambavyo havitaki wewe uendelee. So because they have realized that there's a lot of people ambao wanasafiri na baada ya miaka miwili mitatu akisharudi zao nyumbani, there's nothing that they have done, yani hakuna chochote ambacho amekifanya kabisa. Sasa anatumia ile mechanism ya kusema huyu nikimwambia kuna mtu ambaye anamwendea mbio ndio maana hafanikiwi ama ndio maana anasafiri Uarabuni kwenda kurudi, nitamshika haraka. And as we know that a lot of people, watu wengi sana ambao tunaongelea sasa hivi, karibu asilimia, let's say almost maybe 90%, maybe hata 90% of those people ambao wanasafiri Uarabuni sana sana ama wanaosafiri hata nchi zingine za let's say za America, za Europe, ni watu ambao wamekuwa na ile mentality ya kwamba lazima wasafiri. Yani kuna hiyo shetani fulani ambaye anakusukuma na ni ile addictiveness ambayo mwili wako umezoea, in a way that watu wengine wanaogopa na wanakwambia kama wakifanya kazi Kenya hawatapata kipato kile kile ambacho wangekipata laiti wangekuwa wanafanya kazi wapi? Uarabuni walikokuwa wakifanya kazi awali. So hiyo mentality hiyo ndio huyu pasta anaitumia the same mentality, kwa sababu ameshtukizia na amejua either jirani ama amepewa story ama kuna mtu ambaye alimfuata akaenda muongelesha. So wamejua that huyu nikimwambia ya kwamba hii tabia yake ya kusafiri na kurudi, kusafiri na kurudi kila mara kwa mara inaletwa na hichi na hichi na hichi, kwisha nitamshika, na nikishamshika nitamwambia atoe hivi na hivi na hivi ili niweze kumwombea ili aweze kupoa, ama nitamwambia hayo madhabahu ya kwamba yeye anamfanya mpaka hawezi weka pesa, ama hayo madhabahu ambayo anamfanya yeye anatukanwa kila wakati na bosi wake, ama yale madhabahu ambayo yamewekwa juu yake ili asiweze kuongezewa mshahara, basi nitamwambia njoo, ama nitamwambia nitumie pesa fulani tuweke sadaka. Anaweza kukwambia these guys are very clever, I'm telling you. Na jiulize kwa nini, why do they target those Gulf people, ama kwa nini wana target especially wasichana ambao wanafanya kazi Saudi Arabia? I'm sorry to say that, lakini hao they are the most people ambao wanakuwa targeted. Na maskini nitasema, sijui niseme ni ujinga ama ni upumbavu, these ladies they accept these foolishness things. Hawa wasichana wetu ni rahisi, wanaingia box kwa rahisi sana. Unapata pasta ameenda amemfuata, amemwambia mwanangu, we sijui nini na nini, ukitoa 3,000 kila mwezi ili tuhakikisha kwamba tunatoa sadaka kwa fungu sijui la 10, sijui mshahara wako, sijui uweke mshahara wako, piga percentage ya 10% uhakikishe umetoa, hakika kabisa mambo yako yataenda sawa, hakika kabisa mshahara wako utaongezwa. Foolish.
This is habit that must stop. Na hawa watu they'll not stop. Hata wakija wakimwona KG anapiga anapayuka hivi, watacheki une anapayuka, atakuharibia biashara yetu. They will never stop. Na the big problem with these ladies, hata ukiwaambia wanafikiri kama unawachezea akili ama wanafikiri kama you don't have anything to speak about, that's why you are targeting, you are trying to advise them. Kiukweli ni kitu ambacho mi natamani nipate mmoja nitie ngoto hivi, kwa sababu utaamini vipi pasta utamtumia pesa ili akuombee ati mshahara wako uongezwe na bosi wako? How is that? Ama wewe unateswa kwenye nyumba, instead utafute njia kusaidika, unampigia pasta ili akuombee usiteseke. Fine, it's okay akikuombea, but sasa kwa nini ile maombi ambayo anakuombea akuitishe pesa? Because this is what many pastors are doing. Wanakwambia give out something small ili pesa, yani ujinga yani, oh wallahi, yani mimi natamani nimpatie mtu ambaye anatoa pesa. Me, if I have my sister na nimuone anatumia pesa pastor just because ya kwamba pastor amwambia toa pesa, ndio ukitoa pesa tutakuombea, ndio maombi yako. Huyo pastor, does the pastor pay to God so that yale maombi yapite? Huyo pastor ile pesa unampa, anampa fungu ya percentage ngapi Mwenyezi Mungu ili yale maombi hakikisha kwamba yanaenda through, ama yale maombi unayanunua wewe ni kama, because it's like you are paying for those prayers. Does it mean ukishalipa yale maombi yule pasta ile pesa yako atachukua, kama umempa 3000 atachukua maybe 2000 ampe Mwenyezi Mungu, alafu yeye 1000 achukue ya nguvu zake ambazo amepiga kelele pale, kwa sababu mwisho wa siku yeye he is supposed to pray, na if he is supposed to pray then it means that those prayers they go to God, na Mwenyezi Mungu ndo apende kukufanyia wewe ama aseme ya kwamba atakupa muda, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia naye hutupea muda kututatulia mashida zetu. Na Mwenyezi Mungu wakati mwingine kuna shida tunapata, Mwenyezi Mungu anatuangalia subra yetu sisi. Je, tuna subra ya kwamba tunaweza vumilia ile mitihani ambayo tumepatana nayo, ama tutahangaika tufate mganga ili yule mganga akae kama kijimungu, na hapo ndo tutakuwa tumemkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu tutakuwa tumemshirikisha na Mwenyezi Mungu, tutakuwa hatuna subra ambayo yani, that's why I always tell people either you are Christian ama Muslim, try as much as possible, ujitahidi sana kwa nguvu uweze kujiombea mwenyewe. Yani try as much as possible ujizoeshe kujiombea mwenyewe, iwekee dua mwenyewe, jifundishe dua mwenyewe ile ambazo ujisomee dua mwenyewe. Afadhali pastor umpigie simu pastor akwambia kwamba soma Biblia kitabu fulani na fulani na fulani, alafu uweke dua kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe ukijisikia kumtumia pesa wewe mwenyewe bila yeye kukushurutisha, si yeye akwambie nipie pesa fulani ili tuweke pesa ili nikuombe. No, ni wewe mwenyewe umejisikia, "Ah, acha upasta nimpe kitu kidogo akule, ana njaa." Ujisikia tu ile acha nimpe, na isikuwe ya kiwango, isikuwe ya kwambia sijui ati oh, lazima tu 10,000 mshahara, sijui lazima sadaka 3,000. Huo ujinga utowe kabisa. Wallahi najisikia niongee, nipige kelele, nipayuke, nijaribu kuwasimamisha madada zangu. Makaka ni kidogo sana wenye tabia hii, lakini madada ndio wengi sana wenye hii tabia. Naombea Mwenyezi Mungu muweze kuacha na muweze kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, mwache kutegemea binadamu ambaye binadamu pia anategemea Mwenyezi Mungu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.